Kweli tunasikitishwa na mwenendo wa barabara, na mimi kama mkazi wa Kirumba na ambaye alikuwa mgombea udiwani, hii tunasikitika kuona barabara iko namna hii, mabonde, na hatuna sababu yoyote wana Kirumba kuona barabara ya namna hii. Ukizingatia Kirumba ni kata pekee yenye mapato mengi katika wilaya na manispaa ya Ilemela. Ukiangalia mapato ya Mwaloni, mapato yatoka kwenye soko la Kirumba haiendani na mazingira ya barabara yetu. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi wa Kirumba, tuna kila sababu ya kupinga uonevu wa namna hii wa kutudhalisha kwa barabara hii. Hii barabara katika vitu ambavyo tunataka niwaambie wananchi, hata wakati mimi nagombea udiwani niwaeleza, hatuna sababu yoyote wana Kirumba kukosa miundombinu ya lazima kama barabara na maji. Hatuwezi kuwa na ziwa liko jirani, tuna miundombinu ambayo tunaingiza vipato vingi, lakini bado barabara zetu ni mbovu. Ukiangalia barabara ya Isamilo na Nyamanoro, ule mlima umechorongwa kwa gharama kubwa mpaka umeenda Nyasaka. Lakini sisi wametengeneza kipande cha lami kutoka Kitangili wameunganisha na kusha kule juu Bujumbura. Na hii ni lazima tuipinge katika uonevu mkubwa. Mimi naita udhalilishaji, kwa sababu kama tunavuna mapato mengi Mwaloni, tunavuta mapato mengi katika soko la Kirumba, bado kuna mapato ambayo tunapata. Kirumba inaongoza kwa kuwa na maduka mengi, leseni nyingi zinakatwa na halmashauri ya Ilemela. Hivi vitu vyote ni vyanzo vya mapato ambayo Kirumba ikiwa iwe mfano katika maendeleo wa jimbo la Ilemela, manispaa ya Ilemela na wilaya yake. Kwa hiyo mimi naitaka serikali na halmashauri ya manispaa ya Ilemela na huyu mbunge naye anajiita diwani, hii barabara itengenezwe haraka sana iwezekanavyo. Vinginevyo sisi kama Chadema tutawaambia wananchi ni nini kinaendelea katika kata yetu ya Kirumba, ni nini kifanyike. Tutatumia nguvu ya umma kushinikiza ili kupata barabara, kwa sababu barabara ndio maendeleo yetu. Hatuwezi kukubali tunaingiza mapato bado barabara yetu inakuwa mbovu namna hii. Hatuwezi kukubali tunaingiza mapato bado milima yetu ya Kirumba inakosa maji na ardhi waliko hapa. Barabara, wakati wa ahadi zangu niliwaambia wana Kirumba na narudia, si kwamba hela za kutengeneza barabara hazipo, si kwamba hazipo. Labda nikwambie, mimi niliwaahidi kwamba miundombinu ya Kirumba itakuwa safi, itakuwa salama. Kwa sababu gani? Mtu atakwambia pesa utazipata wapi? Pesa ziko halmashauri. Halmashauri kuna fedha nyingi. Kuna fedha ya ruzuku inayotoka serikali kuu. Kuna fedha ambayo ni mapato ya ndani na yanayotokana na kata yetu. Na niwaeleza nikatoa mchanganuo. Ukienda halmashauri hapa, kuna hela ambayo inatoka kwenye ODC ambayo inatoka halmashauri 5% ya mapato ambayo yanatoka kwenye kata yako. Niwaeleza. Lakini bado kwa sababu hatuna diwani wa kutetea wananchi, kutetea hivi vitu, ndio maana mambo yanakuwa tuna business as usual. Kwa hiyo mimi niliwaambia barabara hizi zitatengenezwa. Mpango kazi wa maji na maendeleo ya kupata maji kwa wakati ni lazima ifanyike, kwa sababu vyanzo vya mapato vipo. Pengine wanajitia upofu hawajui. Nikwambie, aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela anaishi huko juu, jirani yetu, anapita barabara hii. Lakini siku hizi wanazunguka wote huko, viongozi wa ngazi za juu wanapita kule kwenye lami, huko hapiti.
Kwa majina naitwa Baraka Pasco Simon, natokea Bujumbura, mkazi wa Kirumba. Kiukweli changamoto ambayo mpaka dakika hii imetufanya tunapita kwa shida, tunateseka ni barabara. Alafu ikizingatiwa jimbo hili linaongozwa na waziri, tena waziri wa ardhi ambaye ana dhamana kubwa sana ya kufanya mambo ambayo yanaweza yakaturahisishia sisi barabara yetu ikawa inapitika. Leo hii wakina mama wanapita kwa shida, barabara imekuwa ni mbaya, lakini ikikaribia wakati wa kampeni utamuona anakuja huku juu atajaza jaza vifusi, mwisho wa siku mvua zikinyesha hali inarudi kama hivyo. Ombi langu mimi, naomba serikali ichukue kwa uzito matatizo haya ambayo sisi wananchi tunayapitia, kwa sababu haiwezekani tunalipa kodi, tunalipa tozo, lakini badala yake tunatelekezwa kama hivi. Barabara ni mbovu, waziri anajifungia huko, diwani haeleweki, mwenyekiti hajulikani, lakini tunapita kwa shida, na tukiwauliza kila mtu anaingia mitini. Dhani hili sasa liwe la kuwaamsha na wananchi waone hali Pambana nayo, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa hayaeleweki. Ukipita hapa usiku na pikipiki ni hatari. Changamoto nyingine ni maji, yanatoka kwa wiki mara moja au mara mbili, na ukizingatia tunaishi karibu na ziwa. Sasa nashindwa kuelewa, mtu wa Kahama anapata maji kila siku, sisi watu wa hapa Bujumbura ambao tunaishi karibu na ziwa, maji yenyewe tunapata kwa wiki mara mbili au mara moja, alafu bado bili zinatoka kubwa.
Majina naitwa Sadiki Selemani Byabato, naendesha bodaboda. Lakini cha ajabu kwamba hii barabara mpaka sasa hivi yani haipitiki. Unaona wanavyohangaika vijana hapa. Kutoka Mwaroni kwenda Bujumbura ilikuwa ni shilingi 1000. Lakini sasa hivi tumepandisha nauli mpaka 2000 kwenda Bujumbura kwa sababu barabara haipitiki. Na kweli na wewe unaiona ilivyo, watu wanavyohangaika kupita na pikipiki, hata baiskeli haipiti, bajaji hazipiti mpaka sasa hivi. Kwa kweli wajaribu kutuangalia hii barabara. Kama vifusi vinasobwa pale kwenda kumwagwa pale na nini pale wapi pale, yani wanatupa tu vifusi. Baada ya kumwaga hapa, yani diwani wetu kwa kweli hana ushirikiano na wananchi wake. Pikipiki zinaharibika, yani shoka kila siku kwa sababu ya hii barabara inavyofanana. Yani pikipiki hazipitiki. Haya, muangalie kama huyu yuko peke yake, lakini bado anahangaika. Kwa hiyo serikali kwa kweli, kwa hilo hii barabara naomba ituangalie sana kwa hii barabara.
Mimi naitwa Emmanuel Mtani na ni mkaaji wa Kabuhoro. Nasikitika sana ni kwa nini tunakaa kwenye eneo ambalo ni safi lakini halina msamaha wowote kwa watu waliokaa huku. Wanadanganywa kwamba sisi tunapewa barabara, lakini barabara sasa hivi limeharibika mno na wala hakuna mtu yoyote wa kuweza kutengeneza hili barabara. Je, sisi tutaishije huku sehemu ya Kabuhoro?